Katika uchezaji wake alikuwa anacheza katika eneo la kiungo mkabaji. Bwana Sead Ramovic katika enzi zake akiwa mchezaji alikuwa anacheza eneo la goalkeeping. Mchanganyiko wa makocha wa namna hii tunatarajia kuiona Young Africans ikiwa na sura gani uwanjani?
Unajua kwanza makocha magolikipa sio wengi. Yaani makocha wakuu. Yes, mara nyingi magolikipa wanaenda kuwa makocha wa magolikipa. Si ndio? Yaani kwenye timu wanaenda kuwa kocha, goalkeeping coach. Lakini kwa maana ya kuwa makocha wakuu kwenye kiwanda hiki sio wengi. Unaelewa?
Na wakiwepo wachache waliokuwepo?
Mimi hata ukiniambia nitaje simjui. Yaani huyu ndo, yaani kwangu mimi kwenye kufahamu huyu ndo atakuwa wa kwanza.
Okay.
Yes, kumfahamu nafahamu pia nani? Nuno Espirito Santo.
Yes, alikuwa goalkeeper naye.
Alikuwa goalkeeper.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo pia nafikiri atakuwa wa pili. Labda pia nianze kuangalia, nianze kufuatilia. Ni makocha wangapi ni ambao once walikuwa magolikipa, sasa hivi ni makocha wakubwa.
Wakuu.
Lakini Kodro ni midfielder, si ndio?
Tena holding.
Yes. Coaches wengi ambao walikuwa ni midfielders wako wengi. Umeelewa?
Ndio.
Yes, na ni kwa sababu mara nyingi eneo ambalo wanacheza linahusishwa na kutumia akili nyingi sana, si ndio? Kwa hiyo ndio maana wengi wakiturn kwenye position ya coaching wako wengi na wanakuwa na mafanikio. Kwa hiyo nafikiri cha msingi hapa ni hii chemistry na connection ambayo hawa wawili wako nayo. Mimi I believe kwenye kuwa na kocha msaidizi bora, si ndio? Ndo anaweza kufanya wewe kocha uwe bora pia.